Amen. Shalom mwana wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa namshukuru Mungu ambaye ametupatia kibali cha mimi kuungana na wewe hapa madhabahuni leo, ikiwa ni siku nzuri kabisa. Tunamuona Bwana akituwezesha, tunamuona Bwana akitusaidia na akitutia nguvu pia. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mungu wa mbinguni ni mwema na ameturuhusu tupate kibali cha kutamka kwa habari ya Christmas. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamke kwa habari ya Christmas ama kumbukizi ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni moja kati ya historia kubwa sana ambayo sidhani kama leo naweza nikawa na muda wa kuielezea, kwa sababu pia haina umuhimu sana wa kuelezea historia yake. Kitu ambacho tunakizingatia, ama kwa binafsi niseme kitu ambacho nakizingatia hapa madhabahuni, ni content ya siku husika ama yaliyomo, kile kitu ambacho kilitokea kuhusiana na siku husika. Mimi sihitaji kuelezea ilikuwa tarehe 25, sihitaji kuelezea ilikuwa mwezi wa 12. Maelezo yanaweza yakawa mengi sana, lakini pia unaweza ukayapata huko kwingine kote sehemu ambayo ni sahihi. Lakini Roho alichonielekeza kukizungumza ndo kile ambacho naenda kukizungumza sasa hivi. Kwa nini Krismasi na Disemba? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Krismasi na Disemba? Yaani kuna uhusiano gani kati ya siku ya Krismasi pamoja na Disemba? Ama niseme kuna uhusiano gani kati ya siku ya 25 ndani ya Disemba? Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Sasa kuna wazo la Mungu ambalo ndo nataka nilielezee hapa kwa dakika chache sana. Leo sitakuwa na dakika nyingi, kwa dakika chache sana najaribu kulieleza wazo la Mungu ndani ya Krismasi kwenye Disemba. Kuna mtu sijui kama anaelewa hii sentensi. Wazo la Mungu ndani ya Krismasi kwenye Disemba. Tunafahamu kitu ambacho nataka nikielezee, na namshukuru Roho Mtakatifu kwa sababu anatupeleka hatua kwa hatua. Kwenye masomo yaliyopita nilizungumza kuhusiana na swala zima la Disemba. Watu wengi wamekuwa wakikata tamaa mwezi wa 12 kwa sababu wanadhani ile mipango ambayo aliipanga kuanzia Januari mpaka mwezi wa 11 na haikutimia. Hawaamini kama Disemba jambo jema linaweza likatokea. Hawaamini kama mwezi wa 12 mipango yao ambayo waliipanga na haikutimia inaweza ikatimia. Hawaamini. Kwa hiyo wengi wanakata tamaa na kuusubiri mwaka mpya ili wapange mipango mingine. Hasa hiki kitu kama madhabahu ya siri za Biblia tumekikataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shetani amekuwa akitesa watu wengi sana kwenye hili eneo. Hili jambo sisi tumelikataa, na hili jambo sisi tunalipinga kwa mikono yote miwili, kwa akili zetu timamu tunalipinga hili jambo. Swala la kuichukulia poa Disemba na kudhani kwamba mipango haiwezi kukamilika tena, labda tusubiri mwaka mpya, hilo jambo kwetu halipo. Na ninakuombea madhabahuni kabisa kabisa. Wewe ni mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, ninakuombea madhabahuni. Roho ya kukata tamaa, roho ya kuvunjika moyo, roho ya kupoteza tumaini isiwepo kwenye maisha yako kwa Disemba hii, isiwepo kwa jina la Yesu Kristo. Kama umedharau Disemba na unasubiri Januari, achana na hiyo akili. Manake kuna jambo linaweza likazaliwa ndani ya Disemba. Nimeshare baadhi ya shuhuda kwenye status yangu, lakini shuhuda ukweli ni nyingi sana. Watu ambavyo milango mbalimbali imefunguliwa kwenye hii Disemba, watu ambavyo wamepata neema ya kusafiri mataifa mbalimbali ndani ya Disemba, watu ambavyo wamepata kazi ambazo walizisubiri kwa muda mrefu na wamezipata Disemba, watu ambao wamepata matendo makuu ya Mungu yametendeka ndani ya Disemba, lakini hayakutendeka Januari, hayakutendeka Februari, hayakutendeka mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 11. Ni kama kila kitu kilikuwa kimya, japo ilikuwa tunaomba. Na kama unakumbuka, tangu tunaanza mwaka tuliombea mwaka mzima. You can imagine maombi yetu yanafanya kazi Disemba. Hatimaye Mungu anatujibu Disemba. Kwa hiyo sitaki ukate tamaa. Nazungumza kama kiongozi wako wa kiroho, sitaki ukate tamaa. Usimkatie Mungu tamaa, kwa sababu Mungu hajakukatia wewe tamaa. Kuna jambo ambalo analizalisha ndani ya mwezi huu. Kuna kitu, kile kitu ambacho kilikusudiwa kitokee mwezi wa 12 kinaenda kutokea. Hakuna mazingira yatakayozuia, hakuna mtu au watu ama viumbe vyovyote vitakavyozuia, lakini pia hakuna jambo lolote, hata muda hauwezi kuzuia. Manake ndani ya hii Disemba Mungu anaenda kutenda mambo makubwa. Hata kama imebaki wiki moja, hata kama zimebaki siku kadhaa, hata kama imebaki masaa kadhaa, God can do anything at any time. Yani matendo ya Mungu ama muujiza wa Mungu ni kama, nikutolee tu huu mfano, ni kama switch ya taa. Na nafahamu watu wengi tunafahamu switch ya taa ya ukutani ile labda. Yani ndo matendo makuu ya Mungu. Mungu akisema iwe on, manake the way anaenda ku switch on, manake maisha yako yanabadilika hapo hapo. Sawa, usitegemee si process eti na Mungu naye no. Mungu anayabadilisha maisha yako, halafu anaanza kukutengeneza ndani ya maisha mapya.
Kuna mtu hajanielewa ninachokizungumza. Na ndio maana Mungu huwa anautangaza mwisho kabla ya mwanzo. Roho Mtakatifu kuna vitu ananifundisha vigumu sana hapa. Na Mungu akusaidie na Roho Mtakatifu akusaidie uvielewe. Anavyoutangaza mwisho kabla ya mwanzo, manake anakuingiza kwenye kusudi lake, anakuingiza kwenye majibu. Akisha kuingiza kwenye majibu yako, halafu anaanza kukutengeneza uambatane na hayo majibu. Kwa sababu ukianza kucheza nje ya muujiza wako ni vigumu sana, ni vigumu sana kuja kusustain ndani ya muujiza wako. Kuna watu wachache wananielewa na ninakuombea madhabahuni. Mungu akakusaidie. Disemba hii kuna watu wamekusudiwa kubadilishiwa maisha na Mungu. Mbingu ziko tayari kabisa na zimefunguka kuwasaidia baadhi ya watu. Kama ni wewe, pokea hili neno kwa jina la Yesu, ninakuombea madhabahuni. Kama ni wewe, lipokee hili neno, ambatana na madhabahu ya siri za Biblia. Lipokee hili neno kwa sababu linakwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Nini nataka kuzungumza kwa habari ya Krismasi pamoja na Disemba? Ama kitu gani nataka kuzungumza kwa habari ya wazo la Mungu kwenye Krismasi ndani ya Disemba? Sasa kitu ambacho kilitokea kwenye wazo la Mungu ni kwamba Yesu alizaliwa kutimiza yaliyosalia kujibiwa kwako. Kile kitu ambacho haukukipata kwa miezi yote, kile kitu ambacho ni kama kilisuasua kupatikana kwako kwa miezi yote, Yesu amezaliwa Disemba ili kutimiza yote yaliyokuwa yamesalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na amezaliwa na tunasherehekea Disemba ili ujue kwamba mipango ambayo Mungu aliipanga kwenye maisha yako inakwenda kutimia. Lakini ile mipango ambayo uliipanga wewe mwenyewe kuanzia Januari na haikutimia, manake kuzaliwa kwa Yesu Kristo, huu ni ufunuo mkubwa sana, na natamani Mungu akusaidie utembee nao kwa kila Krismasi utakayokutana nayo mbele ya safari. Kwa kila Krismasi utakayokutana nayo. Hata watu wengine wakikuuliza, waambie hii habari ya kwamba Yesu Kristo alizaliwa Disemba ili kutimiza mambo yote ambayo yalisalia, ambayo sijajibiwa. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo maana yake kuna jambo jipya linatokea ndani yako. Na ndio maana tunasema Yesu Kristo pia azaliwe ndani yako. Tusisherekee tu kwa kula ubwabwa peke yake, tusisherekee tu kwa kutoka out peke yake, tusisherekee tu kwa kunywa vinywaji na kuenjoy na kufurahi peke yake. Lakini kitu ambacho tunapaswa tukizingatie ni kwamba Kristo azaliwe ndani ya mioyo yetu. Maana yake akizaliwa ndani ya moyo wako, maana yake maisha yako yanabadilika, kila kitu kinabadilika, unakuwa mtu mpya kabisa. Na ukiwa mtu mpya, maana yake majira mapya yanatangazwa kwenye maisha yako. Sio kama kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Chochote ambacho hakikutimia kuanzia Januari mpaka Novemba, maanake Disemba kinatimia kwa sababu Yesu Kristo amezaliwa Disemba, na tunaadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Nimekwambia mimi sitangazi promotion ya kwamba Disemba 25 ndo Yesu alizaliwa, ni kuaminishe hivyo, na siko hapa kwa ajili ya kuelezea hizo siku. Ninachokimaanisha hapa ni kwamba kile kilichozaliwa ndo kile ambacho nakitangaza kwako. Maanake natangaza nuru mpya, nitakusomea kwenye kitabu cha Isaya. Natangaza uwezo mpya ambao unaingia ndani yako kwa hii Disemba na kukamilisha yale yote ambayo yalikuwa yamesalia na yalikuwa yanasuasua kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ikawe hivyo. Kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Naomba nikusomee halafu nikamilishe hapo, sina muda mwingi sana. Neno la Mungu linasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 6 unatosha kabisa. Unaweza ukasikiliza haya majina yake. Tunaambiwa naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na Mfalme wa amani. Huyu ndiye anayekwenda kutimiza yote yaliyosalia kwenye maisha yako. Nini niseme zaidi? Kwa nini Disemba? Kuna vitu viwili vya kuzingatia. Kwa nini Krismasi Disemba? Vitu viwili zingatia. Kwa nini Krismasi Disemba? Jambo la kwanza, kutimiza yote ambayo yalisalia kujibiwa kwenye maisha yako. Maombi ambayo umekuwa ukiyaomba kuanzia Januari, na mengine labda hayakujibiwa, mengine labda yalicheleweshwa, mengine labda yalikawia, Disemba hii yanatimia. Ndio sababu ya Yesu Kristo kuzaliwa ndani ya Disemba. Lakini jambo la pili la kuzingatia, kwa nini Krismasi Disemba? Manake kuna majira mapya ambayo yanatangazwa kuelekea kwa mwaka mpya. Na kwa sababu tunaingia kwenye mwaka mpya, manake kunakuwa kuna season mpya. Kwa hiyo hii season mpya inahitaji mabadiliko. Kwa hiyo kuna mabadiliko mapya inabidi yatangazwe kwenye maisha yako tunavyoelekea kwenye mwaka mpya. Kuna mtu amenielewa ninachokizungumza. Kwa hiyo usikate tamaa, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumwambia Mungu asante. Na kama nilivyokuambia, tutakuwa na ibada ya shukrani kubwa sana hapa madhabahuni. Kwa endelea kumwambia Mungu asante, kwanza kabisa kwa sababu umenifikisha Disemba. Ninakushukuru kwa sababu umenifikisha mwisho wa mwaka. Wengi walitamani kufika lakini ilikuwa ngumu. Wengi walitamani kuiona Disemba lakini ilikuwa ngumu. Pamoja na kwamba nilikosa hitaji hili, pamoja na kwamba nililala njaa, pamoja na kwamba nilitembea kwa miguu, pamoja na kwamba wanangu walirudishwa nyumbani kwa kukosa ada, pamoja na kwamba nilifukuzwa kazini, pamoja na kwamba nilikosa hiki na hiki, pamoja na kwamba ndoa yangu ilipitia changamoto, pamoja na kwamba nililazwa ama nimelazwa hospitali, lakini nakushukuru kwa sababu nimeiona Disemba. Hiyo ni njia ya kwanza ya kumlazimisha Mungu atende kwenye maisha yako. Nitakuja kukufundisha wakati mwingine kwa nini shukrani ni muhimu sana kwenye kinywa chako, kumshukuru Mungu. Why?
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Nilikwambia nitakuwa na dakika chache sana kwa ajili ya kulielezea jambo hili. Mungu wa mbinguni akusaidie, Mungu akubariki. Na tunavyosherekea Christmas hii, Yesu Kristo azaliwe ndani ya moyo wako, nuru mpya iangaze kwenye maisha yako, nuru mpya iangaze kwa watoto wako, nuru mpya iangaze kwenye biashara yako, nuru mpya iangaze kwenye afya yako, iangaze kwa familia yako, kwa kaya yako, kwa shughuli unazozitenda, kwenye biashara, kazi na kila ambalo limekusudiwa na Mungu kutimia kwenye maisha yako likatimie kwa jina la Yesu. Ninakuombea tunavyoelekea kwa mwaka mpya, ukawe na furaha tele kwenye moyo wako, roho ya uchungu isiwepo kwa jina la Yesu. Ninakataa roho za uharibifu, nakataa roho za ajali, nakataa roho za mauti, nakataa roho za kushindwa, hazina kibali kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Nambari yetu ya simu, unatamani kujiunga kwenye group la WhatsApp, labda umekutana na hii audio tu na haupo kwenye group letu, ni 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Nitumie message kwa njia ya WhatsApp, niandikie tu majina yako hapo, ama unaweza ukanipigia simu na kwa ajili ya ushauri pamoja na maombi na maombezi. Mungu wa mbinguni akubariki pia kwa sadaka yako ambayo unaitoa, sadaka ya shukrani, sadaka ya Disemba, mafungu ya 10, sadaka za madhabahuni unazoendelea kuziachilia. Ninazidi kumwombea mmoja baada ya mwingine madhabahuni, na kila sadaka unayoiachilia hakikisha unanijulisha hata kwa njia ya message, ili nitamke baraka kwenye maisha yako. Utunzwe na Bwana Yesu na heri ya Christmas, mtu wa Mungu. Shalom.
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu,